Online. Ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na moja kati ya content fulani hivi, taarifa fulani hivi ya kuchekesha na kuburudika kidogo. Nimeona tupige pige stories hapa na pale kidogo, tule burudani, si unajua tena maisha yenyewe mafupi haya, au sio? So kuna story moja hapa nimeona tushare na nyie bwana. Kuna huyu jamaa anaitwa Gwiji. Anaitwa Gwiji, ni jamaa fulani hivi anatokea huko Twitter. Jamaa anaitwa Gwiji ameweza kuandika bwana, ameweza kutweet kwenye Twitter yake huu ujumbe ambao unasema kwamba dalili nyingine ya umaskini ni kununua chips na kumwambia muuza chips niwekeza kushiba. Nadhani wale wapenda chipsi hii kauli nadhani mnaijua sana. Kwa wale wapenda chipsi nadhani hii kauli mnaijua. Mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao ni hii kauli inanihusu, ndio maana nikasema nije kidogo tuongee na nyie wana 2GETHER tuweze kuona watu wanasema nini kwenye comment na nini. Bado huyu jamaa anajiita Gwiji kusema kwamba dalili nyingine ya umaskini ni kununua chips na kumwambia muuza chipsi niwekee za kushiba mzee baba, niwekee za kushiba mzee baba. Mtu mmoja bwana mchekeshaji kwenye Chekatwaga anafuatilia sana. Mchekeshaji mmoja anasema ukimkuta tajiri anavyoenda kununua chipsi anatakaga ajifanya azifu kwamba kile kitu amekila kwa bahati mbaya. Tajiri anapoenda kununua chips anatakaga ajifanye na kutaka kuaminisha umma kwamba kile kitu bwana ameenda kula kwa bahati mbaya. Utasikia anasema nifungie chips bwana, leo kidogo nimeamua nile vyakula za vyakula vya vijana. Nimeamua kidogo nile vyakula vya vijana. Kumbe ni kawaida yake, ila anataka tu kuaminisha umma kwamba si kawaida yake. So huyu hapa anasema dalili nyingine ya umaskini ni kwenda na kumwambia muuza chips kwamba niwekee za kushiba. Huyu hapa akaja akasema kwa hiyo ninyamaze anipunje, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kwamba wakaka wa Sinza hawa watakuwa kaka wa Sinza. Mtu mwingine anasema hawa watakuwa ni wanaume wa Kinondoni. Anasema niwekee za kushiba. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ndo neno langu kuu hilo, yaani kila ninapoenda kununua chips lazima nimwambie niwekee za kushiba. Kwa sababu kwamba tena huwa anasema tuko wawili ya brother, wakati niko mwenyewe mmoja. Wale ambao wanaendaga mabuchani alafu utasikia leo nina wageni wangu bwana, alafu mgeni wangu bwana kidogo meno anamsumbua, so nijaribu kunichambulia mifupa kidogo ziweke pembeni. Yani kutaka tu kupewa kitu kizuri. Sasa huyu hapa anasema ili kufungiwa nyingi zaidi, utasikia anasema bwana, mimi na buku lakini tuko wawili brother, so hakikisha kidogo natubalansia. Kwa sababu kwamba jamani, mimi ndo maskini namba moja kama ni kwa hiyo kauli, kwa sababu kwamba nimeshakuwa maskini mimi. Mwingine sasa kwamba hela ngumu jamani, weka za kushiba. So inaonekana ni kwamba watu wengi sana imeweza kuwagusa hii kauli ya kwamba wauza chips wale wanapataga sana hii kauli kwamba weka za kushiba. Huyu hapa mwingine akaja akasema hilo halina ubishi kabisa. Na hii hapa hivi imeshakuwa kawaida kwa sababu hata wale wauza chips wameshajua kwamba bwana, baadhi ya watu wengi aga wanakuja na kusema weka za kushiba. Yaani kiasi kwamba hata kama ungenyamaza maana yake angekuwekea kipimo kile kile, hata ukimwambia weka za kushiba ni kipimo kile, kwa sababu wameshazoea hiyo kauli ipogo kwa watu wote. Kwa hiyo itakuja wewe utasema weka za kushiba. Kwa wale nadhani wale wa kwanza kabisa ambao waanzilishi wa hiyo kauli ndo waliofaidi, lakini hawa siku hizi hamna kitu. Kauli ni ile na ile kipimo ni kile kile, kwa sababu mimi mwenyewe naendaga tu kwa wauza chips wale naambia weka za kushiba, anaweka kipimo kile kile, hata kama nikinyamaza kipimo ni kile kile, yani haweki. Kwa sababu weka za kushiba unakuta anapima kipimo alafu anakuongezea hapo tuwili, yani hapo ndo ameweka za kushiba. Unaona, ni kitu ambacho huyu hapa mwingine akaja akasema alafu hapo umempa buku. Umeingia sasa kwamba kwa hiyo niseme niwekee za njaa au za kurudia tena. Mimi nikinunua mayai mawili chips, naomba chips au zushi, pilipili nyingi na chumvi ili ninywe maji mengi pia.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ile kauli ni tamu sana jamani. Kwa sababu kwamba huyu ni mimi kabisa. Kwa sababu kwamba few amkawii kutuambia sasa na kushiba ni dalili ya umaskini nyie. Kwamba amkawii kutuambia kwamba kushiba pia ni dalili ya umaskini. Wanasema kushiba sana ni dalili ya umaskini. Mimi ngoja sasa nianze kukwambia kwamba kushiba sana ni dalili ya umaskini, kwa sababu wanasema tajiri kama tajiri wanakulaga kidogo sana. Kula kidogo lakini mara nyingi nyingi. Lakini ukila kingi kwa mara moja, manake lazima utashiba, utavimbewa, kazi utashindwa kufanya na nini na vitu kama hivyo. Utakuwa mtu wa kusinzia. Kwa manake ukiwa mtu wa kusinzia, manake moja kwa moja unaona kabisa wewe hamna kitu. Unaona kabisa wewe hamna kitu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba tunakula wawili, anasema weka za kushiba kabisa. I say, anasema kwamba mimi wauza chips au nimewauza sana. Kwa sababu kwamba tabata yako, tabia yako hiyo. Kwa sababu kwamba dalili nyingine ya kusafiri na mswaki wako, kwamba dalili nyingine ya umaskini ni kusafiri na mswaki wako wa nyumbani kwenda ugenini. Shasafiri nao sana mimi. Sasa dalili nyingine ni kusafiri na mswaki wako kwenda nao ugenini. So nadhani hiki kitu jamani, kama hujawahi kukifanya basi wewe maisha yako inaonekana yalikuwa mazuri, lakini sisi ambao kidogo maisha yetu ni ya kubangaiza, lazima usafiri na mswaki wako, kwa sababu unajiuliza kule utafika nyumba ambako unaenda, nyumba ni chache sana ambazo unakuta kuna miswaki za wageni na nini, nyumba chache sana. Wengi wao waga wanaga miswaki za wageni. Kwa hiyo maana yake mgeni anakuja na mswaki wake anali mwenyewe, au sio? Kwa hiyo maana yake mswaki kama ni dalili ya umaskini basi mimi nishakuwa maskini. Ukiasa kwamba anasema ana tomato weka nyingi za kutosha. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nimecheka balaa. Kwa sababu kwamba pia kachumbari kwa wingi. Kwa sababu kwamba fahamu mambo yanaongeza utamu kwenye mahaba. Kwa sababu kwamba jamani, kwamba ndo hadi mtangazi jamani IG. Kwa sababu kwamba msitishe bwana. Kwa sababu kwamba hii sasa nikae kimya wakati naibiwa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba acha tu niwe maskini wa kutupa, lakini sitoacha kumwambia ongeza, ongeza brother, ongeza kidogo bwana, chips haitoshi kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.